For the first time mwanadada Hamisa Mobetto ameonekana akiwa na mume wake Aziz Ki katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni chungu cha pili leo hii bana. Wawili hawa wameweza kufuturu kwa pamoja, wameweza kualika ndugu jamaa na marafiki, na kati ya watu ambao walikuwa wamealikwa ni DC wa Instagram anafahamika kwa jina la Mwijaku, kama ambavyo anajipa title mwenyewe akiwa kama kaka wa Hamisa Mobetto. Guys, trust me, kuingia kwenye ndoa ni kitu kizuri sana. Yani kupitia hizi videos hata mimi mwenyewe nimeshawishika kuingia kwenye ndoa. Naamini hata wewe unatamani uingie kwenye ndoa. Ukimwangalia Hamisa Mobetto kanawili, ukimwangalia Aziz Ki naye kapendeza. Hamisa Mobetto ni mtu ambaye anaonekana kuwa ni mtu mwenye furaha sana, na inaonekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa na kiu sana ya kuonesha mapenzi ya dhati kwa mume wake halali ambaye atakuwa amepewa na Mwenyezi Mungu, na si mwingine ni Aziz Ki ndiye ambaye amekuwa mwanaume wake wa maisha yake. Na tunaomba sana Mwenyezi Mungu aweze kuwaweka pamoja hawa watu bana, kwa sababu unajua Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya warembo ambao wamepitia ups and down nyingi sana kwenye mahusiano, akadhalilika, lakini from nowhere tu mwamba mmoja amekuja kumheshimisha ndani ya ardhi yake, ardhi ya ngeni. Mtu ametoka taifa la nje amekuja kumheshimisha mama wa watoto wawili ambaye kimsingi alikuwa na image ya watu kuhisi kwamba hastahili kuolewa, au ni mtu ambaye wahovyo. Na kupitia mahusiano haya au kapo hii au ndoa hii, mimi nimejifunza kitu kimoja, kwa sababu unajua sometimes unaweza ukawa unamjaji mtu kwamba yuko hivi yuko vile, maybe kwa sababu hajapata mtu sahihi wa kuonesha mapenzi ya kweli. Unaweza ukaona jinsi ambavyo Hamisa Mobetto amebadilika kwenye lifestyle. Ukipita sasa hivi kwenye page yake ya Instagram, ukipita kwenye page yake pale kwenye Insta story, vitu vikubwa ambavyo utakutana navyo ni picha za mume wake akiwa naye au akiwa peke yake, lakini pia au biashara yake ya Mobetto Styles. Unaweza ukaona ni kwa jinsi gani Hamisa Mobetto alitamani maisha fulani hivi ya kuwa na privacy ya kutosha, ya kuwa na maisha ya furaha, maisha ambayo unaishi ukiwa comfortable. Huko nyuma unakuwa kwenye mahusiano ambayo hujui kwamba huyu mtu utaenda kujenga naye familia au itakuwaje. Mambo ni uongo mwingi sana, lakini ukiona jinsi ambavyo maisha ya Hamisa Mobetto yalivyo sasa, utakiri wazi kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa na kiu ya ndoa na alitamani siku moja aweze kumweka wazi mwanaume wake, ajiachie naye, afurahi naye. Na unaona jinsi gani ambavyo Hamisa Mobetto anavyomtreat mume wake Aziz Ki. Hamisa amenawili bana. Of course alikuwa amenawili toka awali, lakini kuna nuru fulani ya ndoa unaiona kwa Hamisa Mobetto. Naamini alichokifanya Aziz Ki, basi wanaume kuna sehemu fulani inabidi tujifunze, hasa sisi ambao tupo kwenye mitandao ya kijamii na tumekuwa tukijaji vitu kwa katika mitazamo tu ya kuona kwa macho ya nje, kumbe ndani mtu anakuwa mtu safi sana. So hizi ni videos of course ambazo ameziposti Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram, zikimuonesha Hamisa Mobetto akiwa na mume wake Aziz Ki wakiwa wanapata futari, ikiwa ni chungu cha pili cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niambie unapenda nini kutoka kwenye kapo hii, umejifunza nini kwa alichokifanya Aziz Ki kwa Hamisa Mobetto? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media, ikiwa inapewa nguvu za kutosha na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Agiza sasa mzigo wako kutoka kwenye nchi tano duniani na mzigo wako utafika kwa wakati zaidi. Lakini pia tuko na Jesus Sound, sound ya Kitanzania, Bluetooth speakers ambazo naamini kabisa ukiwa kama Mtanzania unapaswa kuwa nazo hizi ili uweze kujivunia bidhaa bora kutoka kwa Mtanzania. Mkurugenzi wa EFM na TVE Majizo.